Naam, kwa hiyo kwa ufupi tukirudi katika hadithi yetu ni kwamba la yadkhulul janna, haingii peponi man la ya'manu jaruhu, yule ambaye jirani yake hasalimiki bawaiqahu, na shari zake. Yani huyu mtu anamfanyia shari jirani, kwa hivyo yule jirani hasalimiki, basi huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza kwamba yeye haingii peponi. Hii ni katika jambo ambalo la kutisha, kutisha kukubwa. Yani pepo mtu haingii kwa sababu ya kumudhi jirani. Nafikiri katika mafunzo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja katika sura hii. Mfano zamani tulikuwa ndio kwanza tunaanza kupractice sunna ya nisfu saq na nini na nini. Sasa kuna mtu akaa yeye anapinga hii swala la kuvaa nguo fupi, kanzu fupi na nini. Anasema yani mtu akaingizwe motoni kwa kuvaa tu kanzu refu imepita hizi ankles mbili. Hiyo bwana haiwezekani. Yani mtu anaswali, anafunga, anakwenda kuhiji, hadi kavaa nguo refu ataingia, yani hata sasa kumbe uhalisia wa mambo ndivyo ilivyo, kwamba Uislamu ili uweze kuingia peponi, labda nikupe mfano wa chain au mnyororo. Kama unaendesha baskeli kuna mnyororo. Sasa toa jino moja, kap, itaendesheka baskeli? Haendesheki. Sasa na Uislamu ulivyo, kwamba ni kama chain, mambo yake yote kila moja linamtegemea na mwenziwe. Unaswali, yeye anaswali. Unafunga, yeye unafunga. Mbona unawaudhi majirani? Pap, nyakati. Kwa ina maana tayari hakuna mzunguko tena, huwezi kwenda yani kufanya movement yote ikakufanya uende peponi, kwa sababu chain ile ishakatika. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Na kuna baadhi ya mifano mingi, mfano nitatoa mifano miwili au mitatu ambayo inawezekana ikawa mtu kama ilivyokuja hadithi ile ya mwanzo, mtu anatoa sadaka, anafanya hivi na hivi. Kuna hadithi ambazo zinazoelezea, mfano nimeona hapa kuna hadithi tatu, nitatoa mfano. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jubair bin Mat'am, hadithi ya Jubair bin Mat'am, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna, haingii peponi qati'u, yani qati'u rahma, yule ambaye mwenye kukata ukoo, mwenye kukata udugu, haingii peponi. Unaona sasa kazi huku, mwenye kumuudhi jirani haingii peponi, huku qati'u rahmi, yani yule mwenye kukata ukoo haingii peponi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni kama vile mnyororo unavyouona, ukitoa jino moja mnyororo hauzunguki na ukufanya uende na safari yako ya baskeli au ya Honda. Na vile vile Uislamu ni kila kitu kinakitegemea kichengine. Ukikata tu ukoo, basi tayari na maana umeshafeli, huwezi tena kuendelea ukaingia peponi. Ndio maana Mtume anasema la yadkhulul janna, haingii peponi qati'ur rahim. Maulama wanasema kuhusu huyu qati'ur rahim, falwajibu ala jami'i almuslimin alinayata birrahim, basi yawapasa Waislamu wote kuchunga suala la udugu. Na katika wadugu, yani ndugu waliotajwa waliokusudiwa hapa, minal abai, mababa. Mababa wanaingia katika silatu rahim, wal ummahati, na mamama, ingaje upande wa mama zaidi, kwa sababu kuna riwaya imekuja kwamba mtu sahaba mmoja alikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani amfanyie wema zaidi? Bwana Mtume sallam akamwambia ummuk, mama yako, thumma man ummuk, thumma man ummuk, thumma mara nne huko ndo akamwambia abuk. Kwa kuonesha upande wa mama unahitajika zaidi zaidi kufanywa wema kuliko upande wa baba. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi upande wa mama unakuwa ni dhaifu kuliko upande wa baba. Baba anakuwa na harakati zake na mambo yake mbalimbali na vitu, yani yuko comfortable. Lakini mama mara nyingi anabakia kama ni mama, ni mwanamke, Almuhimu mama atazamwe zaidi kuliko baba. Wal ajdad, na mababu, wal jaddat, na vile vile mabibi, hawa wote wanaingia katika silati rahm. Wal auladi, na watoto. Wal ikhwa, al ikhwa bimaana brothers, ikiwa ni wa kike au wa kiume, ikiwa sister na wengineo. Wa auladuhum, sio tu ndugu zako bali na watoto wa ndugu zako. Watoto wa ndugu zako hawa mara nyingi wanakuwa katika ile hali ya ujomba ujomba. Wal a'mam, na vile vile maami, yani ndugu wa baba mababa. Wal ammat, na vile vile mashangazi, yani ndugu wa baba, yani yule sister wa baba yako, huyu anakuwa ni shangazi. Wal akhwal, na vile vile maankos, wajomba, wafanyiwe wema, ndio katika swati rahim. Kullu haulai rahim, wote hawa wanaingia katika rahim. Wa kullu man aqrab kana ashadda fi ithmi qat'ati rahim, na yule ambaye yuko karibu naye zaidi na wewe ukimkata, basi ndo madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi. Bimaana mfano, unapokuwa na baba mama, hawa wako karibu zaidi kuliko ami. Unapokuwa na sister, halafu huyu sister naye ana watoto wake. Sasa huyu sister yuko karibu zaidi na wewe kuliko watoto wa sister, kwa sababu hawa watoto wa sister wasio na baba zao, wana baba zao. Kwa hivyo huyu sister yako wewe ndio umshike zaidi, ili kwa maana kwamba yuko karibu naye. Sasa ukimkata huyu wa karibu zaidi, madhambi ndio yanakuwa makubwa zaidi katika hali hiyo. Hii ndiyo silatu rahmi ambayo mtu akikata haingii peponi. Hii ni tayari judgment Allah ametoa. Lakini hili swala la kukata udugu limekuwa kwa sasa tunasema ni maji ya kunywa. Maji ya kunywa kivipi? Mtu anaona jambo jepesi kabisa mtu kufanya nini? Kukata mawasiliano na ndugu yake. Baba mmoja tutasema kwamba toka ni kutoke, na pengine katika simu yake anamblock. Shanzi sana huyo. Anamblock. Kumbe yeye ni mfano tu Rashidi Ali Saidi na ndugu yake ni Hamisi Ali Saidi. Toka ni kutoke, anamblock kabisa. Wanasema kwa lugha ya kisasa anamfungia vioo. Sitaki hata kumuona yule. Wale mpaka watoto zake mimi sitaki kuwaona kabisa kabisa kabisa. Nani? Yule mjomba, yule mjomba mimi. Sasa imekuwa kuna uadui, watu wanaishi ndugu katika uadui wa hali ya juu kabisa. Lakini vile vile ifahamike ndugu zangu Waislamu kwamba suala la silati rahmi upande wa mashemegi hawaingii upande wa mke. Mke hajaambiwa hapa kwamba ni silatu rahmi. Silatu rahmi iko katika ncha mbili, ima upande wa baba au upande wa mama. Ama upande wa mke huko hakuna silatu rahmi. Lakini watu wamegeuza upside down, wanafanya wema zaidi kwa wake zao na mashemegi zao kuliko ndugu zao baba mmoja mama mmoja. Kwa utakuta katika familia nyingi kama mume kidogo ana vijisenti na ametononoka, basi mashemegi wanafaidika zaidi kuliko hata ndugu zake. Wengi kabisa. Wengine tunashuhudia, bana, yule ndugu yangu yule, ndugu yake yule, baada yeye yule akaja mwingine afu ndo mimi, lakini baba mmoja wa mmoja. Kweli wallahi ndugu yangu yule, mbona hivyo? Yani mko baina mbingu na ardhi. Yeye anaishi maisha yale na wewe unaishi maisha haya. Halafu mashemegi zake ndo wanatanua life. Shemegi anatumbua life ya shemegi, lakini ndugu mtu maskini anaiona. Hii ni moja katika jambo ambalo la kusikitisha sana. Naam, adhan. Naam. Tunaendelea na mfano mwingine ambao mtu haingii peponi Akasema Mtume SAW salam katika hadithi ya iko katika Sahihi Muslim, afwan, hadithi ambayo rawahu Imam Bukhari min hadithi Hudhaifa radhiallahu anhu qala, amesema samitu nabiy SAW salam, nimemsikia Mtume SAW salam akisema la yadkhulul janna, haingii peponi qattatu. Qattatu, man huwa qattatu? Qattatu ni namamu, kwa sababu katika baadhi ya riwaya imekuja wa inda Muslim la yadkhulul jannata namam. Namam, man huwa namam? Namam akamfasiri yani Imamu Nawawi katika sharhi ya Sahihi Muslim anasema ni an-namima hiya naqlu al-kalami an-nas, ni kuhamisha, naklu, kusafirisha, kupeleka maneno ya watu, baadhihim ila baadhin, yani maneno ya hapa ukapeleka huku na maneno ya huku ukapeleka huku, ala jihati al-ifsadi, kwa nia chafu ya kuleta tu uharibifu. Kwa Imamu Nawawi anasema ukisikia namima ni suala ambalo mtu anachukua maneno ya huku anapeleka huku, maneno ya kule anapeleka kule, lakini kwa lengo la kuleta ufisadi, la kuleta mvurugano, kutokuelewana baina ya watu. Hii inaitwa an-namima. Sasa Mtume salam anamuelezea mtu huyu haingii peponi, la yadkhulul janna an-namam, namam. Na mwingine ambayo nimeona katika, ziko riwaya nyingi, lakini lengo langu ufahamu tu kwamba Uislamu ni chain. Kwa hiyo mtu asiye akafikiria kwamba afanya jambo halitoathiri mambo mengine katika mambo ya wema. Kama mfano vile mtu afunga haswali. Wengi mwezi wa Ramadhani wafunga hawaswali. Sasa hawa vile vile hawawezi kupata thawabu. Kwa nini? Kwa sababu kumbe funga na saumu ni kitu ambacho kimekuwa kimeshikana kiasi hichi. Ukiporomosha kimoja inakuwa tena hakuna ile madhumuni au utasema ile faida nzima ya ibada yako ya kufunga. Mtu wa mwisho ambaye tutamwangalia katika mfano huu wa leo, katika hadithi ambayo Mtume SAW salam, hadithi katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, asema Mtume SAW salam, la yadkhulul jannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi, yule ambaye katika moyo wake kuna mithqala dharra min kibri, uzito, mithqal yani uzito wa dharra. Dharra ni kitu ambacho kilichokuwa ni kidogo kisa, yani ukubwa wake sio tuite nini, tuchukulie labda, chukua sukari, hii sukari, alafu ipekure, ichambue, alafu bakisha kile kijipande kidogo cha sukari, yani ile si ndio nini, halafu ile isage sage, kate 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 kate, alafu chukua kipande kidogo. Sasa hii unaweza tukasema kama ni dharra, au katika lugha ya kitaalamu nzuri zaidi kwa wasomi wanasema ni an atom. Ukisikia an atom, watu wa chemistry na physics wanakuambia hichi ndio smallest sijui nini sijui nini, yani sasa mtu anasema mtu ambaye atakuwa na kiburi katika moyo wake uzito wa dharra, yani hata ukikiweka kwenye nini zile gram miligram bado huwezi kukipima. Sasa sijui upate uzito gani, sijui kitu gani ndio uweze kupima, kitu kidogo kabisa. Sasa mtu mwenye kiburi kwa uzito huo, anasema Mtume, la yadkhulul janna, haingii peponi, wala yadkhulun nar, wala hatoingia motoni, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, ikiwa mtu katika moyo wake kuna imani Chache kiasi hicho vile vile atakuwa haingii katika moto. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja, ya Rasulullah, arrajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, je, kama mtu apenda nguo zake kwa nzuri, bimaana kwamba anajipenda yani, anavaa nguo yuko sop sop kabisa, safi, kama kanzu nyeupe nyeupe na ng'ara kabisa kabisa, anavaa, anasema watu wa Unguja, anasema kiua cha makunduchi kile, kiua safi kabisa kabisa. Wanaluhu hasana, na anapenda kuvaa viatu vizuri, sio kuvaa maeboebo kanda mbili, achagua sasa viatu vizuri kabisa. Faqala Rasulullah sallam, bwana mtume akasema, inna Allaha jamilu yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri na anapenda vizuri au uzuri. Kwa hiyo mtu kuwa mtanashati bado haisabii kwamba kiburi, kwamba bwana ana kiburi yule jamaa anajionaona vipi, kavaa kanzu mpaka saa 6 kavua, kenda kuvaa nyingine, yani natuonyesha sijui. Ni kwamba yeye tu yuko smart, yuko vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Allah ni mzuri na anapenda vizuri. Na akasema Bwana Mtume salama, innal kibra, ukisikia kiburi ni man batira alhaq wa ghamadha an-nas, ni yule ambaye mwenye kuipinga na kuikataa haki. B wa ghamadha nas, na akawadharau watu. Hichi ndo kiburi. Kiburi kina maana hiyo mbili, kuikataa haki na kuwadharau watu. Kuikataa haki vipi? Inawezekana mtu katolewa dalili zote za aya na hadithi sahihun, pengine na aqwali za salafu saleh, aqwali ulama, kwamba hii bwana haramu, hii haifai. Bwana msinibabaishe bwana, yani sasa anaipinga haki, hana hoja, basi tu basi huyu namba huyu ana kiburi. Na za pili, wa ghamadhu nnas, ni kuwadharau watu. Ikawa mtu yeye kazi yake amtazama mtu kwa mujibu wa alivyo, anamdharau. Ndio anasema wazungu kwamba don't judge the book by its cover. Kwa hivyo anamwangalia tu mtu, yani yeye anajiona siku zote kwamba yuko top. Sasa ile dharau dharau za watu, akawa mtu anajiona yeye ndo ana maisha mazuri na hivi na hivi na hivi na hivi, kabila lake zuri, pengine anatoka mji fulani na pengine mji ule wasomi wengi, na mji mwingine watu wamekuwa maisha yao duni, kwa hivyo anadharau. Sasa hii ndio inaitwa kiburi. Sasa mtu mwenye tabia hii ya kudharau watu na kuikataa haki, huyo aambiwa ana kiburi. Na Mtume anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbi marad. Almuhim, hadithi hizi nilikuwa nataka kutoa uwiano, ufahamu ya kwamba katika Uislamu kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza yakamzuilia kuingia peponi kwa jambo hilo. Miongoni mwalo ni hili hadithi tuliyosoma leo, la yadkhulul janna, haingii peponi, man la ya'man jaruhu, yule ambaye jirani yake hasalimiki na bawaiqahu, na maudhi yake au na vitu kama hivyo ambavyo vilivyokuwa vyenye dhulma, jeuri, uongo, khiana na vitu kama hivyo, utapeli, anamtapeli mtu jirani yake katika hali kama hiyo. Almuhim, hadithi hii ni sahihi, amesahihisha Albani katika ukarasa nambari 549. Tutamalizia hapa, kuna faida ndogo ambayo inafanana na, kwa maana inaendana na somo letu. Faida hii ikiwa sasa tumeona kwamba hadithi ya mwanzo, Allahumma inni a'udhu bika min jari su' fi dari al-muqam, Ewe Allah, najikinga kwako na jirani mbaya, na jirani mbaya. Hasa hadithi hii inalenga hivyo. Sasa pamoja na kuomba dua, lakini iko haja ya mtu kufanya, wanasema mkakati, ili asipakane au asiweko na asiishi na jirani mbaya, awe na mkakati. Mkakati huu pamoja na kujikinga sawa, lakini we mwenyewe sasa ujiengeze kwamba sije nikana jirani mbaya. Tusikilize katika Surati Tahrim aya nambari 11. Ukisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala awapigia mfano waumini, na waumini hawa walipigiwa mfano na nani? Imraata Firaun, mke wa Firaun. Mahalu shahidi katika aya hiyo, idh qalat, aliposema mke wa Firaun, rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ewe Allah nakuomba ibni li indaka, yani nijengee, indaka, karibu yako, baitan fil janna, yani nyumba, kwamba nijengee nyumba karibu yako uko peponi. Maulama wakaifasiri aya hii, mfano Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema qalatil ulamai, wanazuoni wamesema kwamba ikhtaratil jara, mama huyu kwanza alimchagua jirani kabla dar, kabla ya nyumba. Si umeelewa? Rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ewe Allah nakuomba nijengee nyumba karibu yako. Kwa hivyo maana aliomba kwanza ukaribu, indak ndio hiyo jirani, nyumba tena akaza nijengee nyumba lakini karibu yake. Kwa hiyo yamaanisha siku zote kwamba mtu anapotaka ile hali aishi maisha mazuri, basi kitu cha kwanza achague jirani. Itakuwaje mimi nitaishi katika jirani wa aina gani? Unaanza kupekura pekura. Akasema Sheikh Saadi rahimahullah, wa su'aluha li rabbiha ajallu almatalib, na swala lake, yani ombi lake huyu mama huyu mke wa Firauni kwa Mola wake ni katika maombi makubwa na maombi matukufu kabisa. Kivipi? Wa huwa dukhulul janna. Amemuomba Allah amuingize peponi, lakini B ni mujawaratu rabbi, awe jirani na Mola wake. Naona anapochagua jirani. Kwa hiyo ni kwamba mtu achague jirani, atafute namna ya kwamba mimi niwe na jirani mwema, asiyebweteke tu kwamba kuna dua ile, ni kwamba utafute, utengeneze mazingira ya uwe na jirani mwema. Mfano, ala sabili almithal, mtu umejaliwa, Allah amekuruzuku, umepata uwezo wa kununua kiwanja. Kwa hiyo unapotafuta madalali, dalali anakuambia bwana, nimepata kiwanja wapi? Sehemu fulani. Kwa hivyo unapokwenda sasa, kabla hujanunua unaanza kufanya investigation. Maana hapa majirani huku nyumba ile upande wa kulia kule, unamfahamu yule ustazi ile wa anakaa, alafu yule ni upande wa kushoto yako kuna alhaji yule ashaenda Maka mara 6. Unaona sasa, kumbe una majirani zako ni watu wema. Sasa hii ndio dhana ya kwamba Muislamu anapokuwa anataka kununua nyumba, kujenga nyumba, basi angalie kwanza majirani wakoje, au achilia mbali, huna uwezo sasa ukodi, unakodi kwamba unalipa kodi ya mwaka haya nani. Kwa hiyo dalali unamwambia bwana, nitafutie nyumba kukodi, nataka upande, nataka nyumba viwili, nataka nini, nataka nini. Dalali yeye anakuletea tu, lakini sasa wewe sasa anakuambia bwana, nimepata nyumba mtaa fulani, ala atende tukaiona. Kwenda pale unapohitajika sasa, wewe wajibu bwana, upande huu wanakaa nani? Upande huu bwana, si wanakaa wale wanalia lia sana usiku wale, kwa jina la Yesu walokole basi sasa. Lakini hapa rais shauri yako, nakwambia basi. Naona sasa iwe mtu anakuwa katika mazingira hayo. Jirani hapa vipi? Kuna nyumba ya kwanza ya pili kuna baa. Basi nitafutie sehemu nyingine. Nyumba ya kwanza ya pili bana, kuna nyumba pale wanawake wanajiuza. Basi nitafutie sehemu nyingine. Sasa hivi ndivyo Muislamu anatakikana awe katika hali hiyo, isiyo anaangalia tu rais. Pale rais bana, nimepata nyumba rais pale, sijapata kuona bana. Vipi? Bana, yani kusema kweli mji huu upate bei ile. Lakini kumbe ndani yake unakaa siku ya kwanza, siku ya pili ulali. Kuhama huwezi. Sasa kosa ni la kwako. Uislamu unapotaka kabla kuhamia sehemu uchunguze majirani. Hii ndio faida ambayo tunaitaka kuizungumzia katika kipengele hiki. Nafikiri tutasimamia hapa kwa leo. Inshallah tutaendelea tena kesho.